Asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Lubango, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini, na leo nipo mahali hapa ni kwa ajili ya kuzindua EP ambayo ni EP ya Badilisha. Ina nyimbo zaidi ya 6, lakini pia leo tutakuwa na bahati nzuri ya kuzitazama jumla video zake pia na audio tutazisikiliza kwa siku ya leo. Lakini kitu kikubwa tutakuwa na wimbo mmoja ambao tunakwenda kuachia sasa hivi hapa kabla tujatoka, ambao utakuwa unapatikana kwenye channel yangu ya YouTube ya Peter Lubango kuanzia sasa hivi.
Okay. Kwenye hizi nyimbo kuna collab ambazo umezifanya?
Yeah, zipo kolabo zipo zaidi ya ni kama 4 hivi. Nimefanya kolabo humo yumo Gosbert, yumo Rose Muhando, lakini pia yumo Beatrice Mwaipaja. Kwa wote wamo kwenye kolabo.
Okay. Kwa haraka haraka nilisikia ulikuwa unaishi Marekani. Ningependa kujua hizi collab ulikuwa unazifanya kipindi ambacho upo kule unatumia demo au ulikuwa zinafanya vipi?
Na hamna kolabo niliyofanya nikiwa nje ya nchi kwa sababu nilikuwepo hapa mwaka jana kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo nafikiri niliandaa EP yangu kwa muda kidogo, na Mungu ni mwema amenisaidia, nimepambana nikakamilisha. Kwa hiyo kila wimbo na ukuta kwenye nani EP hiyo ulikuwa maandalizi yake yalifanyika hapa hapa Tanzania.
Okay.
Tunapozungumzia EP na vitu vingine kama hivyo ni vitu ambavyo tumevizoea kuviona katika muziki ya secular au muziki ya kidunia, lakini sasa tunaona unavileta katika muziki wa Injili. Ni kitu gani unataka kukitambulisha katika muziki wa Injili?
Mabadiliko kwa sababu unapokuwa unafikiri kitu kidogo siku zote na unazidi kuwa mdogo. Haijalishi kwamba tukoje, tunafanya nini, lakini kitu kikubwa lazima tujitahidi kufanya kitu kinachowafikia watu, kwa sababu tuna ujumbe na tunamtangaza Mungu. Kwa katika tangazo lile la kumtangaza Mungu, tunataka tujitahidi tuwafikie wale ambao wamezoea kufanya vitu kama hivi, na at least kama tutabarikiwa tuweze kuwazidi kabisa. Nafikiri ni ndoto tu kubwa ambayo ninayo na naamini Mungu atasaidia.
Upendo Mkono ni miongoni mwa watu wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika usiku huo uzinduzi wa EP yako, lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumza ni kutokupendezwa na baadhi ya mavazi ambayo mmekuwa mkiyatumia hasa nyinyi kizazi kipya cha gospel na hata baadhi ya style ambazo mmekuwa mkizitumia katika kazi zenu.
Yeah. Yeah.
Hii wewe unaizungumziaje?
Naamini kama kijana tunatakiwa tujifunze pia kupitia hilo, kwa sababu licha kwamba ujana upo, lakini kuna kitu mimi nakizungumza siku zote kwamba ukiwa ni kijana, mtoto na mtu mzima, siku zote kuna umri unatofautiana. Kuna wengine pia wanampenda Mungu, wanafanya kazi ya Mungu, lakini mwisho wa siku bado kuna nguvu ya ujana ambayo inawavuta. Lakini kitu kikubwa tuendelee kuhubiri, tuendelee kuzungumza kuhusu hili swala ili kwamba waendelee kubadilika. Nafikiri ndio kitu kikubwa hicho.
Wimbo gani unaupenda katika EP yako?
Karibia zote. Karibia zote.
Favorite song yako ipi ni ipi?
Ni Badilisha yenyewe.
Hebu tupe kidogo.
Badilisha inaenda. E Baba, asante sana kwa moyo ulionikabidhi, asante kwa subira na uvumilivu. Binadamu wema wana mengi sana, huwezi kusema na hivyo yani, nafikiri wataisikia maana ndio sikia leo.
Unaweza kushirikiana na mwanamuziki wa Bongo Flava kuweza kufanya nyimbo?
Ikitokea kama ameamua kumtangaza Mungu, yes naweza. Kama ameamua kumtangaza Mungu naweza.
Naweza.
Yeah.
Mi moja la mwisho, tuweze kuona wakifanya uzinduzi wasanii labda wa EP au album, watu ambao wamefika kusikiliza kazi zako, pengine utaperform nyimbo zako zote leo au utaimba baadhi tu?
Yeah. Yeah. Siku ya leo ni party jamani. Siku ya leo ni party. Sintoimba hata wimbo mmoja, ila kuna bendi ambayo nafikiri itakuwa inafanya reply ya nyimbo zangu, kila ikipigwa audio na video watakuwa nairudia live kuonyesha jinsi gani tulifanyia maandalizi na mengine. Ila kwa kuwa ni sherehe hatutakiwi ku perform. Siwezi kuimba, ni sherehe, tuna na ndugu jamaa na marafiki, tunasherehekea kuzindua EP ya Injili, ni kitu kizuri.
Anayemwamini Mungu ni mtu ambaye anaamini anapata ulinzi kila sehemu. Wewe unamwamini Mungu, unamwimbia Mungu, kwa nini unatembea na mabouncer?
Kwanza hao sio mabouncer. Hao sio mabouncer, ni watu ambao wameamua kunisupport kwa aina moja saa nyingine kusema kwamba no, siku hiyo tunataka twende na wewe, tukusupport ili kazi iende vizuri. Sio mabouncer, sina mabouncer kabisa kikweli.
Una mabouncer.
Yeah.
Na hao dada wanafanya nini vile?
Ama dada ni watu pia ambao wanasindikiza ukubwa wa EP. That's why umeona hata wamevaa t-shirt zimeandikwa Badilisha. Yaani inaonyesha jinsi gani wanakuja kupresent Badilisha EP kwa watu. Nafikiri ni kitu kama hicho.